Hakuna mahali anapeleka Wakenya.
Na mzee, nikuulize hii mambo yenye Ruto anasema ati anataka ati kujengea Wakenya nyumba. Wewe mwenyewe kama Mkenya unahisi kuumia gani kupitia hizo mambo za manyumba?
Aha. Wacheni Wakenya niwaambie.
Waambie sasa.
Maneno ya kusema ati yani Ruto anajengea watu manyumba, hiyo yote ni uongo tupu. Anataka kuwa na estate kama zile za Moi, anataka kuwa na estate ya Moi Ruto Estate.
Wacha nikuulize mzee.
Baada ya kujenga hiyo manyumba, atakuja ambie nyinyi mumeshinda na kulipa manyumba, nyumba zote atapindua, itaingia mfukoni yake, manyumba itakuwa ni yake, hakuna nyumba hapo ya mwananchi.
Ya, kumaanisha mzee, kumaanisha unasema Ruto anataka kukua kwa ile top 10 kama Uhuru na Oginga Odinga. Yaani vile umesema ati mali, umesema ati vile anataka kujenga manyumba, inataka kukua ni estate yake. Na unasikia anasema anatembea kila county, 47 counties, anataka kujenga hizi manyumba za affordable house.
Okay. Sasa mimi nataka kuongea kitu moja ingine, kila mtu anione dunia mzima, mimi nikiongea, Ruto anataka kutengeneza manyumba, atajirike kama Kenyatta, atajirike kama Moi, atajirike kama Raila Jaramogi Odinga. Hiyo ndio lengo ya Ruto, ndio alikuwa anaita bottom up. Nyinyi wa Kenya ni wajinga, mnaambiwa mtu anajiita bottom up.
Bottom up.
Yeye ndio alikuwa anajiita bottom up. Alikuwa anamaanisha atatoka chini, atatoka chini aende juu, hawaji nyinyi hapo.
Hey! Kwa hivyo Wakenya mmesikia, bottom up ilikuwa inamaanisha Ruto atatoka chini, yeye apande juu.
Bottom up.
Kumbe wewe Mkenya urudi chini.
Anataka kuwa tajiri kuliko Kenyatta, anataka kuwa tajiri kama Moi, anataka kuwa tajiri kuliko Jaramogi Odinga. Ndio alikuwa anaita bottom up.
Hey! Okay, na mzee ukimalizia.
Si ati ni nyinyi alikuwa anasema ati anainua nyinyi. Saa hii.